Katika nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, na changamoto hii ya madarasa inawezekana ukurasa huu Mheshimiwa Rais akafunga kwa kuamini kwamba changamoto hii ya ujenzi wa madarasa imekwisha, lakini tusipokuwa makini, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata yangu hii ya Sokontu kuna uchakavu wa madarasa ya sekondari Ngiresi na baadhi ya madarasa shule ya sekondari Oldadai. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hii ya Ngiresi ina madarasa 17, lakini madarasa matatu tu ndio yaliyokamilika, yale ya Uviko na lile lingine la tulilopewa msaada na halmashauri. Lakini ukiona madarasa mengine kwa jinsi ambavyo ilikuwa inajengwa, afisa elimu naomba uwe makini, ilikuwa inanyanyuliwa matofali alafu ikishafikia lenta inafungwa lenta bila kupiga plasta, alafu kupaua inapauliwa mbao, alafu bati, hakuna cha ceiling board wala nini wala plasta aina yoyote katika madarasa 14 ya shule ya sekondari ya Ngiresi. Kwa hiyo unaweza ukasema madarasa shule ya msingi ya sekondari Ngiresi haina upungufu wa madarasa, lakini ukiangalia madarasa yenyewe hayajakamilika hata siku moja. Hakuna iliyopigwa plasta nje wala ndani na hata sakafu chini. Naomba mkurugenzi aseme neno hapo kwamba ataenda lini hapo kukagua na kuthibitisha hayo ninayosema hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto zingine ziko hapa, sitaki kusema sana kuhusu hizi, maana yake mtasoma na kupatia majibu, lakini niende kwenye afya. Zahanati ziko mbili, zahanati ya Ngiresi haina maabara kabisa, na hii tumeshaleta muda mrefu, na pia uhaba wa watumishi. Lakini pia zahanati ya Oldadai inahitaji ukarabati mkubwa, hasa eneo la maabara, yani haikubaliki kabisa kiafya. Lakini tumeshachukua hatua kidogo, wananchi wa kata ya Sokontu hususan wale wa kijiji cha Oldadai tumepitisha mchango, wanachanga sasa hivi kila mwananchi shilingi 5,000 5,000. Na sisi kwa kuunga mkono ODC ya mwisho tulikaa na kuchangisha na kupeleka pesa kabisa kwenye akaunti ile ya kijiji. Na sasa ombi langu ili wananchi wale kuungwa mkono na ODC kuungwa mkono, halmashauri naomba iseme neno kuhusiana na hiyo, na tuna BOQ hiyo tuliyotayarisha kwa ajili ya ukarabati mzima wa ile zahanati ya Oldadai, na tunaendelea kutafuta wadau, lakini halmashauri iseme neno. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirukeruke tu pia hizi changamoto, niende niachane na zingine, niende ya mwisho. Na kwa nini nasema hivi? Hii habari ya barabara kutoka Kimandolu hadi Ngiresi imechimbika sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na hata shahidi wangu hapa huyu mwanasheria Kileo angekuwa hapa kidogo, gari lake limekwama pale.
Ni ukweli toka tumeingia kwenye baraza hili tunapambana kujenga miundombinu ya shule, lakini sijawahi kusikia fungu lililotengwa na halmashauri kwa ajili ya ukarabati. Na ni ukweli usiofichika, kuna shule za msingi za zamani sana, lakini tuna shule za sekondari zimekaa. Tunapambana kujenga madarasa, kuongeza madarasa bila kuwa na fungu lolote. Mimi sijawahi kusikia fungu lolote la ukarabati wa majengo ya zamani.
Mimi nakuahidi kuanzia wiki inayoanza kama ulivyo propose, nitafika na mhandisi, lakini pia nitafika na afisa mipango kuweza kuobserve kile ulichokipresent and then tutajua nini cha kuweza kufanya. Na kuahidi wiki inayoanza tuombe uzima na uhai. Umeridhika mheshimiwa?
Asante sana, nitakuwepo.
Wataalamu wote, ifuatayo ni taarifa ya kata ya Kihutu, miradi ya maendeleo robo ya kwanza. Naomba kama ilivyo ada nijikite kwenye changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye suala la elimu najikita kwenye elimu ya msingi kama walivyosema wenzangu, katika shule yetu ya Oldilai na Urei na Sekei miundombinu ni mibovu sana, kusema la kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kama tulivyoweka makubaliano kwamba Kwenye hizi shule chakaa ambazo ni za zamani, tuangalie sasa namna ya kuzikarabati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la elimu ya sekondari, changamoto yetu ni moja kwamba shule yetu ya sekondari bado haijaisha, lakini tunashukuru kwamba inaendelea, ujenzi unaendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la fidia kwa watu ambao wametoa maeneo ya kujenga shule yetu ya sekondari bado hawajapata fidia, na changamoto inakuwa kubwa kwa sababu hata wengine wenye nia wanashindwa kuendelea kutoa maeneo hayo kwa sababu kwa kweli hata hawa wanaendelea kulalamika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la nishati ya umeme, ikiwa ni kata ambayo ipo ndani ya halmashauri, kuna vitongoji ambavyo havina umeme. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, vitongoji hivi basi imekuwa ni muda mrefu sana tumelia kwa sababu ya vitongoji hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba swala hili liangaliwe kwa kina ili basi vitongoji hivi vipate na vyenyewe umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la barabara. Tunashukuru kwa ujenzi wa miundombinu unaoendelea katika Kilima Kikali, lakini basi tunaomba spidi iendelee kwa sababu imejengwa ni kama nusu. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti utembelee eneo hilo ili basi tujue mwafaka, kwa sababu mpaka sasa hivi ni nusu na hatujui kwamba wataendelea lini, na barabara ile mvua ikinyesha ina maana kwamba haitapitika kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine ni maji. Ikiwa ni kata ambayo vyanzo vingi vya maji vinatoka katika kata hii, basi kuna wananchi pia ambao hawana maji. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niwakilishe.
Fedha zilizopatikana. Lakini sasa ikiachiwa hapo, ina maana uharibifu ni mkubwa. Kwa mfano sasa hivi mwisho walikofikia kuna lishimo likubwa pale. Pale Mheshimiwa Tomito, pale kwenye ile barabara pale kuna lishimo likubwa pale. Kwa hiyo nafikiri kesho tutapata majibu sahihi, lakini niseme tu kwamba tuliongea na watu wa TARURA na kwamba sasa hivi wameshakubali wanamalizia hicho kipande kilichobaki cha mita 130.
Kinachonisikitisha zaidi ni kwamba nilitoa hati miliki ya hilo eneo kuanzia mwezi wa 5 bila hata kuahidiwa kwamba nitapata eneo au sintapata. Cha kusikitisha ni kwamba kati ya audit query ambayo imejitokeza, mkaguzi mkuu alivyokuja kukagua shule, ni shule kuonekana kwamba imejengwa kwenye eneo la mtu binafsi. Inanisikitisha kwamba halmashauri yangu kama niliweza kuwapa hati yangu miliki ya hilo eneo, wameshindwa vipi kubadilisha iwe katika jina la halmashauri? Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kuna kautata, na utata hasa unatokea kwenye ofisi ya ardhi, bila kubabaisha, bila kusema kitu chochote. Na kwa sababu watu wengine hatupendi kelele, basi tunamuomba mkurugenzi kwamba mkurugenzi, naomba ulifuatilie na unipe kauli, niwaambieje wale wananchi ambao nao walikuwa wamalizie yale maeneo yao ili iweze kufika square mita ekari 3 ambazo ndizo zilikuwa natakiwa ili sekondari iweze kuanza. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa sijajua sababu nilikuwa safarini, sijajua so far status ikoje, lakini binafsi hata mimi nilikunyong'onyesha kwamba mbona mpaka sasa hivi hawajapatiwa hati zao. Mimi naomba nilibebe kwa unyenyekevu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili niweze kulifuatilia, ikiwezekana likamilike, kwa sababu shule tunategemea ianze Januari, lakini sasa kama hatujamalizana na mzee wangu hapa, mimi naomba nilipokee na nilifuatilie kwa rula ili kuweza kulikamilisha kwa na, yani na lisije tena likaja tena likaonekana kwamba halijakamilika. Lakini swala la usajili nadhani ilikuwa tukamilishe yale madarasa manne pale chini pamoja na vile vyoo ili tuweze Kuweza kupata usajili.
Sasa nikumbushe tu changamoto zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto kwenye idara ya afya. Tuna dispensari yetu ambayo iko kata ya Kiranyi. Kiranyi ni moja ambayo ni kata ina wakazi wengi sana. Haina maabara, nimesema kwa kipindi kirefu. Lakini tuna jengo la walimu, jengo la daktari ambalo nafikiri mara mwisho jengo hilo lilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri alikuwa Anna Abdalla, nafikiri miaka karibia 30 iliyopita. Mpaka leo lile jengo halijakamilika. Nataka kusema tu kuna jiko na sehemu ya vyoo kuna changamoto. Niseme tu nimeongea na DMO mara kwa mara. Kwa mimi jambo hili sasa lichukuliwe kwa uzito sana. Tuna changamoto hiyo sana na sijui ni kwa nini. Ninasikia tu kwenye vyombo vya habari na kuona fedha mama Mheshimiwa Rais zinamiminika kwa kutosha, lakini zikifika kati ya Kiranyi sijui kwa nini DMO hazioni. Mimi naomba tu niseme leo kwa sasa, naomba sasa ile jengo siku moja basi lifike limekamilika la daktari. Mheshimiwa, na niseme tu issue ya vivuko ambavyo tunavyo sasa. Tuna kivuko ambacho sasa ni changamoto kwa ajili ya wanafunzi wa shule mbili, Enyuata na shule ya Kiranyi. Inaweza kuwa kama dharura. Mwanzoni ilikuwa mvua ikipita kidogo kidogo, sasa imekuwa changamoto, nina wasiwasi wanafunzi baadaye inakuwa changamoto kwenda. Tumeanza kuchanga fedha na tunakaribia shilingi milioni isiyopungua 2 au 3. Nikasema ofisi yako mkurugenzi ikipata nafasi na wataalamu watembelee waje watuone. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto ya maji kule Siwandeti na kitongoji cha Tarakwa. Kuna mradi wa maji ambao ni wa vijiji 6 ambao unasimamiwa na Kitaiso. Niseme ule mradi hauna nguvu sana, wananchi ambao kata ya Kiranyi ambao ni jimbo letu hili na kata jirani, kuna vurugu ambazo zimeanza kuja na tulifika kwenye ofisi ya mkurugenzi na wale wananchi wakilalamika wakinyang'anyana namna gani sasa maji yapatikane. Na imeonekana pale ikiweza kupatikana tenki. Niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa halmashauri iweze kuchukua wananchi wale wameumia ni wa kwetu, mkaangalia namna ya kuwasupport hawa watu ili angalau wakatokana na hii changamoto ambayo tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la miundombinu, wananchi wa barabara ya White Rose, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumzia kuanzia mwaka 2015 nimeingia kwenye baraza hili. Wananchi 2018 19 walivunjiwa nyumba zao. Barabara hiyo haijaguswa mpaka leo, lakini wananchi majengo yao ambayo ni kwa ajili ya biashara wanatafuta riziki zilivunjwa na mpaka leo hakuna kilichofanyika. Kinachouma, na sasa nimeongea na DC, ofisi ya DC na mkurugenzi leo nitasema, na nimeomba kuongea na ofisi ya mkuu wa mkoa. Wananchi wale mita 200 kutoka eneo hilo, wananchi wale baada ya kuvunjwa nyumba zao, barabara imetengenezwa upande wa jiji. Tuna changamoto ya mita isiyozidi 150. Hata kuweka vifusi imekuwa changamoto sana. Sasa wale wananchi wanataka, nafikiri kuna jambo tutalifanya baada ya kufika kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Wanalalamika, waoni wanatendewa na jiji wanatendewa. Wamevunjiwa jiji pamoja na sisi, lakini jiji ukarabati unafanyika kila baada ya kipindi.
Changamoto tulionayo pale kwenye kata ya Lengijave, tuna changamoto ya idara ya elimu. Lengijave ina shule za msingi zipatazo 4. Kuna Lengijave, kuna Olbak, kuna Ilpurot, kuna na Olkajilenderit, shule ambayo kwa sasa hivi ina darasa la kwanza na kwenda kuwa na darasa la pili. Lakini katika shule hizi nilisikitika sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu katika mgao wa fedha zilizotolewa na mama zile B2 point something sikupata hata sumni, sijui nilikuwa na mkosi gani. Na hapa tuna upungufu wa nyumba za walimu katika shule za msingi, na vile vile tuna upungufu nyumba za walimu na vile vile tuna upungufu wa madarasa, hususan shule ya msingi ya Olkajilenderit ambayo wenyewe walijenga kwa nguvu za wananchi kuanzia waanze mpaka shule iliposajiliwa, lakini hakuna chochote kutoka serikali kuu wala halmashauri. Masikitiko sana kwa wale wananchi. Na pale kuna walimu na shule kijiografia, ile shule ya Olkajilenderit imekaa vibaya, ningepaswa kuwa na nyumba ya mwalimu waweze kuwepo walimu kule kwa ajili ya kutoacha taasisi ile yenyewe. Vile vile hususan na shule ya sekondari Lengijave. Sekondari Lengijave ina walimu 30. Na katika kuwa na walimu 30 haina nyumba ya mwalimu hata moja. Kwa hivyo wale watu, na pale kuna hostel ya wasichana. Hostel ile ina wanafunzi 80.
Lakini katika hayo yote hakuna nyumba ya mwalimu. Kwa hivyo wale wanafunzi wanaachwa na wale walimu wote 30, hamna matron pale. Kwa hivyo ni kitu cha kusikitika kabisa, ya kusikitisha kabisa. Ni hali hatari. Vile vile natoka pale naenda kwenye idara ya afya. Idara ya afya tuna tatizo vile vile. Pale hatuna kituo cha afya, lakini tuna zahanati ya Lengijave ambayo ndio imekaa kama kituo cha afya. Sababu ni nguvu za wananchi, lakini huku nyuma serikali wametoa 50,000, milioni 50, lakini bado haijaisha. Naomba serikali iweze kuiangalia zahanati ile kwa sababu iko kwenye hali ambayo sio nzuri. Na vile vile zahanati ya Lengijave imetengewa shilingi milioni 50 kipindi cha nyuma, ambazo zimekuwa na utata mwingi, sababu ukiangalia zile milioni 50 kama mlivyokuja kutembelea mkurugenzi na mwenyekiti, nilikataa mimi kama diwani ya kwamba hailingani, zile fedha hazilingani na kazi zilizofanyika, sababu ilifanyika nje na utaratibu wa uongozi wetu. Sisi kama madiwani, mimi kama diwani sikuhusishwa na nilisikitika sana. Lakini huku tulikuja kuwekana sawa mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri ya kwamba kosa lile lisije likarudie. Lakini nikuombe mkurugenzi, basi ile nyumba ya mama na mtoto katafutwe kila hali iweze kumaliziwa. Kwa upande wa maji, tuna tatizo la maji kijiji cha Olkejulenderit na Irkurot, lakini nilimuona mhandisi walipita pita katika hali ya kupima, kuna dalili ya kuweza kupata maji, lakini kijiji cha Lengijave ina maji kabisa, na nawashukuru sana watu wa idara ya maji, watu wana maji manyumbani.
Ndio maana tunaogopa kuzungumza, kwa sababu nikizungumza au tukizungumza katika sehemu ya mradi fulani itaonekana kama ni tayari. Hivi hii TARURA je, itakuja kuendelea kufanya kazi au haitakuja kuendelea kufanya kazi sambamba na kata zingine, ili angalau na sisi tupone, kwa sababu kwa sura hiyo inaonekana kwamba ni tayari tunawapa madiwani nafasi kubwa na mtihani mkubwa na uchonganishi mkubwa ndani ya wananchi. Hilo lilikuwa swali langu kubwa katika swala ya nafasi ambayo ni tayari liko mbele yetu kama sehemu ya huduma.
Baki pale. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti hilo lizingatiwe, pamoja na shule zingine kuwa na upungufu, lakini kubwa kabisa ni shule hiyo ya msingi Eunoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ofisi ya mkurugenzi ijaribu kuliangalia hilo. Lakini kwa upande wa miundombinu ya barabara, barabara nyingi za vijiji hazipitiki, pamoja na barabara ya Musa Nengungu, changamoto ni kubwa. Na nilishasema mara nyingi kwamba barabara hiyo ni muhimu kwa sababu wananchi wa kata ya Musa huduma nyingi wanapata Monduli. Kwa hiyo barabara kufungwa au kutokupitika ni tatizo kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa upande wa afya tuna ukosefu wa wataalamu katika zahanati za Oljorobus na Likamba. Lakini hapo hapo kwa upande wa afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Nengungu hakina huduma ya zahanati, na ndicho kinachopelekea wananchi wetu wengi kwenda Monduli kwa ajili ya kupata huduma hizo. Kwa upande wa maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukosekana kwa namba za NIDA kwa ajili ya vijana, wanawake na walemavu kwenye vikundi vile kwa ajili ya kusajiliwa kwenye mfumo wa TAMISEMI. Naomba ofisi ya mkurugenzi iwasiliane na mamlaka husika ya NIDA kwa ajili ya vitambulisho hivyo, kwa sababu baada ya mchakato yote inashindikana kwa sababu ya ukosefu wa hizo namba za NIDA. Kwa upande wa kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mifugo, tuna upungufu huo wa chakula kama ambavyo tulishasema, na hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunaomba msaada wa chakula kutoka kwenye ofisi yako ya mkurugenzi kwa sababu hali ya chakula ni mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo naomba kuwasilisha.